Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hivi mabusu ulipiga mikavu.
Miwili mikavu hiyo.
Kwa hiyo sasa tuko kwenye kifungo mwaka wa tatu, ndo wa kwanza ndo unaanza 98 99
Ndio naanza sasa. Na 99 tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2000, mwaka 99.
ndo unaanza sasa kutumikia 30
Yani tarehe 14 ndio siku ya kwanza Nyerere amekufa.
ya kwanza. Na ukipigwa 30 admission inakuwa mingapi?
20.
Inatoka 10 mizima mizima. Hebu waelekeze watu hapo, huwa wanaitoaje ile 10?
Ile kuna kitu wanaita revision ambayo ile yani wanaitoa lakini wana uwezo wa kukurudishia.
Ah, ina masharti.
Wanaitoa na wanakurudishia kwa mfumo upi? Unapofanya kosa ndani ya gereza ile inarudi. Wanairudisha kwa, wanaweza kuongezea siku 28, siku 40, kama na wazingua wao.
Ah. Ukiwa mzinguaji jela. Nimekuelewa.
Wakiirudisha ile ikiisha, wana uwezo wa kupeleka mahakamani wakakufunga tena.
Kwa hiyo hata ukiwa jela unatakiwa uwe mtu safi.
Uwe yani kule, yani ndio kitu cha kwanza ukikionyesha nidhamu.
Unatakiwa uwe na nidhamu kweli kweli.
Na ndio nadhani ndio kitu ambacho kimenisaidia sana bwana Edo.
Kwa hiyo okay.
Mimi hapa na yani ujue askari magereza ni kweli ni mtu ambaye ni kwa muonekano anaonekana ni kaki sana, lakini kama utafuata taratibu zake hana matatizo.
Hana noma ise. Hilo mimi shahidi.
Kwa sababu mimi nimekaa miaka hiyo 20 na ngapi hiyo, nakumbuka nimepigwa pigwa sana nyuma, kwa sababu na mimi nilikuwa naenda tofauti na wao.
Ah, ulikuwa hujawajua.
Wanataka nini na mimi nataka nini? Kwa sababu mimi kidogo unajua unapofungwa bwana Edo akili na hama.
Unaleta wengi, yani wengi.
Akili na hama kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa naona kifo. Kwa hiyo nilikuwa nimekubali kufa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naenda ninavyotaka mimi.
Sina kufa.
Sasa pale nimepigwa pigwa sana virungu. Pigwa sana.
Mwanzoni ile miaka ya mwanzo ile.
Nilikuwa napigwa mpaka nazimia. Wanakuambia usiuze bangi, unauza bangi.
Na wewe unatuleteaje bangi jela? Unatuletea uhuni.
Wanakuambia wewe usivute sigara, wewe unavuta sigara.
Wewe unavuta sigara.
Wanakuambia usifuata taratibu jikoni, wewe unaenda pale unapiga tu wapishi, unachota chakula unaondoka.
Hayo maisha ulishawahi kufanya jela?
Nimeyafanya yote haya.
Zingua sana wapishi.
Yote, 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 yote.
Uza sana ganja.
Yaani hata kama wanasikia wanajua kinachoendelea.
Kwamba bwana Kikula alikuwa kikula kweli kweli. Hiyo ilikuwa ulianzia Iringa mjini au Dodoma?
Nimeanzia Dodoma, maana nilifika Dodoma chakula watu wanachukua kibabe.
Nitaka kwanza unifundishe ujasiri. Ulipata wapi ujasiri? Dodoma ni mgeni Kiku.
Nilipofika pale nilimkuta mtu mmoja anaitwa Ali Taliano.
Alitaliano.
Na nadhani unamfahamu.
Mwanangu ali Mama Amina.
Mama Amina ya.
Shout out to Mama Amina.
Unaona?
Ulimkuta Dodoma?
Dodoma yeye ndio amemiliki utawala pale.
Na Taliano alikuwa ametoka Iringa, alikuwa na kesi ya amefungwa miaka 30, 15.
Amepelekwa pale. Alifungwa 15.
Nakumbuka.
15.
Yuko Dodoma amekuwa. Niambie, Taliano anatokaje Iringa anaenda kuwa mbabe jela ya Dodoma? Nisimulie.
Taliano, ujue Dodoma tulipofika pale kulikuwa na uwanja fulani wanafundisha ngumi, nini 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 mnacheza.
Jela ya Dodoma ni kubwa.
Kubwa sana. Sasa tulipofika pale kuuana ni vitu vya kawaida sana wafungwa. Yaani kumpiga kisu, kumpiga si nini mtu ni vitu vya kawaida.
Usiniambie. Kiku, watu wanaingiaje na visu jela? Kuna askari magereza Kiku.
Ile miaka ile vitu vilikuwepo vingi sana.
Kwa hiyo wana vitu mle ndani.
Visu, mapanga, nini vile vyote vilikuwepo.
Ushashuhudia watu ngumi ngumi, mtu kanyoka
Mpaka anachinjwa mtu nimeshuhudia, sio kwa visu.
kwa kisu. Nini kinatokea jela mnakuwa na roho hizo Kiku?
Ujue hata kama unakwenda wewe kwa miaka ile lazima utabadilika, utakuwa na roho. Sababu utafika leo utalala na njaa.
Kwa nini? Sheria kila mtu apate chakula.
Jela ilikuwa ni ubabe kipindi kile. Ubabe ulitawala sana, alafu chakula hamna. Linakuja gunia moja, watu wako 2000.
Nisimulie kisa cha mwana ulimuona amechinjwa. Nini kilitokea?
Yule jamaa alikuwa ni yeye ni nyambala wa jiko. Na kwa jina namkumbuka alikuwa anaitwa Madege.
Madege.
Alikuwa kama sikosei mgogo hivi. Alikuwa nyambala wa jiko yule jamaa. Pigwa visu vingi sana.
Lakini nyapala mpaka uwe nyapala ujue Kiku inabidi uwe kweli. Madege walimuwezaje na yeye ni mtu?
Alikuwa anatoka siku hiyo kuamka. Yaani ndio tunafunguliwa, askari wanahesabu.
Asubuhi ile.
Sasa watu wamepangana, kitoka pale kuna chocho unaenda hivi unaenda hivi. Sasa watu wengine wamekaa hapa, wengine wamekaa kule. Kwamba akipita hapa afike katikati pale, ana hapa huku nyuma anashambuliwa, mbele anashambuliwa.
Huko nyuma wamemtuliza.
Vilipigwa visu vingi sana.
Hiyo ngoma saa ngapi asubuhi?
Saa 12.
Saa 12 tunatoka hiyo.
Alipigwa visu vingi sana.
Madege wauni wanakaa na visu jela.
Kwa sababu alikuwa na mwili kidogo mkubwa.
Mkubwa.
Kwa sababu mtu wa kwanza alipewa jiwe kwamba wewe unamshusha na stone. Anapokuwa na mawengi ya ile kuzinguliwa na stone, watu wanaanza kupiga visu.
Pigwa kisu. Kweli alifanikiwa. Mtu wa kwanza akampa jiwe.
Shambulia wale akayumba, hakudondoka, ila alikuwa amepoteza mwelekeo. Alipigwa visu vingi sana. Akaa.
Polisi, naamini wazee wako wapi? Kiku, mtu anakufa.
Wewe wanakimbia wewe.
Ah, yani kukitibuka.
Ikitokea ile game mpaka waje wajiandae waje, kwa sababu huwezi ukaja kichwa kichwa watu wamejiandaa.
Wazee wanakimbiaga babu. Kikichafuka hamna anayesogea.
Mpaka wajiandae waje kukudhibiti ni kazi, kwa sababu tayari wewe una visu.
Okay.
Wao watakuja mikono mitupu kukudhibiti.
Madege alikufa pale pale hospitali, lakini alikula visu vingi sana.
Alienda kufia hospitali. Vingi sana.
Niambie jinsi mlivyokutana na Italian boy Ali Mama Amina.
Taliano bwana, ali mama Amina bwana akanambia dogo, hakuna mtoto wa Iringa anayekuwa fala hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa hiyo usikubali kuwa fala. Yaani hapa ni kupambana ili uonekane jela hii wakutambue, lazima ushushe mtu chini.
Yaani mtu lazima akae chini ndio tutaheshimiana.
Chini ndio tuheshimiane. Kweli nikaona pale ni kitu ambacho inawezekana kwa sababu
Kwa sababu ulivyomwambia bwana mimi wa Iringa nini, akaona anakujua Kiku.
alikuwa ananijua kabla ya.
Akasema Kiku na ulikuwa mtata.
Umeona? Basi ali mama Amina akanipanipa vifaa pale, akaniunganishia, akaniambia bwana kitanda nini, kwa sababu kule Dodoma kidogo wababi wanapewa vitanda.
Ah, unapewa kitanda.
Siku ya kwanza nikapelekwa, akaniunganisha kwenye chama chao cha michezo ya ngumi. Akaambia kuna dogo afika hapo. Na yeye kidogo anaweza. Kweli nikaenda nikapambanishwa na dogo mmoja hivi wa Singida. Alikuwa anaitwa Hamisi. Mbavu sana.
Mbavu.
Kweli nikamshusha.
Chali.
Nilipomshusha kidogo na mimi chati nikaanza kujulikana.
Ukaanza kuongezeka mzazi. Bwana kuna dogo Iringa Kiku hapa. Hivi Kiku hapo ana miaka mingapi hapo?
Baadaye hapo nakwenda na miaka 10 20, 19 hivi.
Sasa mwanangu ulienda jela bado mdogo.
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana.
Mdogo sana. 19 20.
Basi ikabidi nikawa sasa namtafuta mtu wa kumzimisha.
Yaani heshima yako umeshaipata sasa pale.
Ila sana natafuta wa kumzimisha ili nijulikane serikalini.
Mtu wa kumzimisha.
Kwa sababu bila kupiga mtu maana yake huwezi kujulikana.
Jamani anatafuta title kwa kumzimisha mtu. Unamtafutaje mtu wa kumzimisha akuzingue?
Maana yake atakaye nikorofisha ndio wa kwanza.
Ah, okay.
Huyo ndio naanza naye.
Kwa hiyo unaye. Ehe.
Basi nikaenda jikoni, nikaanza kuforce sasa kwenda jikoni wakati sio muda wa kwenda jikoni.
Unalazimisha tu.
Ili nigombane na mtu ili nianze kumtafuta nje.
Kiku, ujasiri unaopata wapi?
Unajua umekutana na watu ambao wanasema hivi, ukikaa na mchawi na wewe lazima uwe mchawi.
Lazima uwe mchawi, utaloga tu.
Ukikaa na mwizi lazima wewe uwe mwizi.
Ghafla Kiku umekuwa na roho mbaya.
Mbaya kutokana na vitu ninavyoviona. Umeona? Tumeenda pale kweli, nikaja nikampiga mtu mmoja hivi jikoni na jiwe.
Kisa
Nilipiga sana. Nilipiga yani lengo langu nijue nimeua.
we, yani we target yako kwamba bwana
Nimuue. Afu ni mtu mwenyewe ni mtu hapa pa Iringa. Alikuwa anaitwa Chavala mmoja hivi.
nani ndio alikuzingua?
Waifunda kama sikosei.
Alikuzingua?
Alikuwa nyapala yeye pale jikoni, anazuia getini.
Ah, akakuletea ubabe.
Piga sana. Piga sana. Mpaka akaenda kalazwa. Umeona? Lengo langu mimi nikajua nimeua.
Ewe, na wewe lengo lako unataka mtu azime kabisa.
Niue kabisa. Basi baada ya pale kidogo ndo heshima ikaanza kuja sasa. Nikifika getini, watu wanafungua geti, unaingia, unafanya unachokitaka, unatoka.
Kwamba bwana Kiku hapo kule unaitwa nani jina lako maarufu?
Panga la Shaba.
Pangala Shaba imekuwa.
Panga la Shaba ndio jina ambalo limesikika sana.
Pangala Shaba, Pangala Shaba.
Panga la Shaba. Basi tumeenda hapo sasa na mimi sasa jela nimeshajulikana. Kwa sababu ili ujulikane lazima mtu aende kidogo.
Umeshaji. Lakini heshima yako kwa Mama Amina iko pale pale.
Iko pale pale. Yule ndio blaza wangu.
Blaza yule. Nimekuelewa.
Basi mama Amina akaambia bwana hapa tayari. Yaani baada ya kufanya hivyo yeye ndio akawa ananipa njia sasa.
Kwamba bwana wewe umesha.
Ni bwana mdogo wetu shida yake ni kula hivi nini nini nini, na anifungulia mipaka. Kweli pale nikawa nimefungua mipaka fresh.
Kiku unafanya ukorofi au cop of judgment unaulizia Iringa au wewe unapigana?
Yaani hapo sasa nimeshaona sasa hakuna uwezekano wa kupata judgment kwamba tayari mimi nishafanywa, maana yake akili imesharuka. Yaani nilikuwa kama kichaa. Unajua mtu ambaye amepoteza mwelekeo.
Mimi stoki.
Kwa sababu naona nimepotea, sifui, siogi. Yaani mimi maisha yangu ni ili mradi kumekucha.
Kwani Kiku hadi kuoga ulikuwa hutaki?
Sitaki hata kuoga.
Kufua ufanye chochote?
Yaani ukiniona hivi, yani ulivyoniona jana nimepaka mata, tunapaka mavi nini? Yaani watu mmekuwa yani ovyo ovyo.
Kiku umeshawahi kufanya ule mchezo wa kujipaka mavi? Ilikuwaje?
Nishafanya vitu vingi sana.
Yaani ndani ya jela nilifanya mambo mengi sana bwana Edo. Yaani da. Hata yani
Ile story tunasikia bwana jamaa alijipaka mavi, kweli wanajipaka?
acha kabisa, wanajipaka kabisa.
Wewe ushajipaka mavi?
Sana.
Nisimulie ilikuwaje?
Yaani hiyo siku tena nimejipaka, nimefanya hivyo vitu nikiwa Mbeya. Ilitokea kulikuwa na askari mmoja hivi alikuwa anazingua zingua kwenye upande wa vyakula. Mimi siku bwana ilikuwa ya wai. Mimi nataka nichukue fulu 4, yeye anataka mimi nichukue 2. Anibadilishie utaratibu, wakati mimi nishazoea kula 4, anataka nipe 2.
Hii mwanangu hujapala hujawahi kupata.
Kwenye bwana nimekuja kupata, nimepata zaidi.
Mwishoni mwishoni. Ulienda kwa kipindi gani?
Nilienda nilikaa na ubabe huo, baadaye sasa cheki zikawa zimefunguliwa kila sehemu.
Kiku Star.
Yaani tayari jina limeshakuwa kubwa. Akatokea askari mmoja hivi alikuwa anaitwa John, bado ni askari mpaka sasa hivi. Ni KMK mmoja hivi anaitwa John.
Kule kule.
Yule John ni mjomba wangu kiukoo. Akanikuta na hali fulani ambayo kibinadamu haipo kabisa. Akaambia, "We uncle, vipi? Hivi ni wewe nafananisha?" Nikamwambia ni mimi. Umekuwaje? Nikamwambia, ah, hiki kifungo kimenichanganya sana. Yaani nakosa hata mwelekeo. Yaani sielewi. Yaani hapo unaponiona hivi akili imehama. Akaambia, "Bwana, mimi ni askari. Sistahili kufanya chochote kwako na sistahili kuwa na huruma. Lakini wewe ni ndugu yangu. Umeshakata rufaa." Nikamwambia rufaa wameninyima hapo judgment Iringa hawataki kuniletea. Kwa hiyo mimi naona mimi nife tu.